Rais hatutaki mfano wa na rais wetu ni nani?
Na vigezo vya tuzo mbalimbali katika nchi yetu katika fani hii, kwa sababu kila mtu akiwa anaweka utaratibu wake na vigezo vyake, mwisho wa siku kila mtu ataona hapo kuna upendeleo.
Huenda ikawa taarifa inayopokelewa kivingine vingine kulingana na jinsi ambavyo wapokeaji wanapokea. Kila mtu anabaki na mawazo yake, lakini hili la kupokea kijiti kutoka kwa aliyekuwa katibu mkuu Daniel Chongolo ni kwake Emmanuel John Nchimbi, tumuongezee Balozi Dokta. Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi ni mwanasiasa na mwanadiplomasia wa Kitanzania. Amejipatia umaarufu kwa mchango wake katika siasa na utumishi wa umma. Kabla ya uteuzi wake kama katibu mkuu wa CCM, Nchimbi amewahi kushika nyadhifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na uwaziri katika serikali ya Tanzania. Uzoefu wake katika hili, kuteuliwa kuwa katibu mkuu wa CCM kumemweka katika nafasi muhimu ya kuendeleza na kuimarisha misingi ya chama hicho. Akiwa amepokea kijiti kutoka kwa aliyekuwa katibu mkuu Daniel Chongolo, Nchimbi anakutana na changamoto za kuendeleza umoja na mshikamano ndani ya chama hicho. Uzoefu wake wa awali kama waziri na balozi unamwezesha kuwa mtendaji wa ufanisi. Uzoefu wake katika diplomasia umemwezesha kujenga mahusiano mazuri na nchi nyingine. Basi historia yake inaonyesha mchango mkubwa katika maendeleo ya Tanzania, na sasa akiwa katibu mkuu wa CCM anakuwa na jukumu kubwa katika mwelekeo na uongozi wa chama hicho. Eti.